Anayefungua yasiyowezekana. Nimeona yasiyowezekana yakiwezekana. Nimeona mahali ambapo nimepita yasiyowezekana yakiwezekana. Nimeona kwa macho yangu sikoseli ikipotea na napata shuhuda. Nimeona kifafa kikiondoka, napata shuhuda na kwa macho yangu ninaona. Huyu Mungu tuliyemwamini, mwamini kwa moyo wote, ni Mungu aliye na majibu. Wakati huu nitakuhubiria kwa wakati huu juu ya jambo linalochelewa limebeba utukufu mkuu. Siri ya jambo linalochelewa limebeba utukufu mkubwa. Hicho ndicho nitahubiri katika wakati huu. Kuna siri katika jambo linalochelewa. Kuna siri katika jambo linalochelewa. Katika kila jambo linalochelewa limebeba utukufu mkubwa. Unaweza ukaona kwenye maisha yako kana kwamba kuna jambo limechelewa. Kuna siri katika jambo linalochelewa. Katika kila jambo linalochelewa limebeba utukufu. Utakaposimama, utakapotulia, utakapomwangalia Mungu, utakaposimama bila kutikisika, pamoja na hali inayoonekana kama hilo jambo limechelewa, ukaendelea kusimama na kuthibitisha moyo wako, kuna siri kubwa katika jambo linalochelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siri kubwa katika jambo linalochelewa. Nitahubiri katika jambo hilo katika wakati huu. Inawezekana kwenye maisha yako unaliona jambo lako limechelewa, unaona kama Mungu amechelewesha. Usiogope, kuna siri katika hilo jambo ambalo unaliona limechelewa. Tutaona kwenye Biblia katika kila mambo yaliyochelewa, mambo yaliyochelewa yalikuwa yamebeba utukufu mkubwa. Na hicho ndicho nitafundisha kwa wakati huu. Inawezekana umekata tamaa juu ya mambo yako kwenye maisha yako. Unaona kama Mungu amechelewa. Unaona kama kuna kitu kimechelewa kwako. Hakijachelewa. Mungu anakuhitaji utulie katika imani na kumwangalia yeye. Hata kama inaonekana kama hilo jambo limechelewa, tulia mbele za Mungu. Kuna utukufu katika jambo linalochelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha lakini Hana wakati mwingi aliambiwa amelewa, kwa sababu kila wakati aliingia hekaluni kule Shilo akiendelea kumtaka Mungu aweze kusimama kwenye teso la moyo wake. Wakati ulienda, na wakati ulipoenda, yule mama aliendelea kumtaka Bwana. Biblia inasema alichukua mimba. Wakati amechukua mimba, alimzaa mtoto aitwaye Samueli. Bwana asifiwe sana. Maumivu yake yakapotea. Lile jambo lilichelewa. Lile jambo lilimgharimu Hana. Lile jambo Hana linenewa maneno mabaya. Hana lilia wakati mwingi. Biblia inasema alipokuwa katika hekalu aliendelea kumlilia Bwana, lakini aliendelea kuambiwa maneno magumu. Biblia inaniambia siku moja mume wake akamwambia, unalilia nini? Mimi mume wako ni bora kuliko watoto 10. Niangalie mimi mume wako ni bora kuliko watoto 10. Yule mama aliendelea kulia kwa sababu nafasi ya mume ni nyingine, nafasi ya watoto ni nyingine. Mama yule Hana aliendelea kumtaka Bwana, lakini muda ulipofika, pamoja na kuchelewa, alizaliwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye huyo Samueli sifa zake ni kubwa katika Biblia. Alichelewa kutokea. Kuna siri kubwa katika jambo linalochelewa. Unaweza kuona kwenye maisha yako ya kwamba kuna jambo linachelewa. Unaona kama Mungu amechelewa. Unaweza kuwa ni kijana, unaona kama umechelewa. Hapana, bado wakati wa Bwana haujafika. Unaweza kuona ni binti, kama umechelewa, anayekuoa bado yuko chuo kikuu. Subiria, vumilia.
Unaweza kuona binti umechelewa, anayekuoa bado, msubiri, kwa sababu katika jambo linalochelewa kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke ya kwamba jambo lako halitokei. Usichoke ya kwamba jambo unalohitaji kwa Bwana halitokei. Mwangalie Bwana, litakapotokea litatokea na utukufu mkuu. Litakapotokea litatokea umejaa ushuhuda. Litakapotokea litatokea una cha kusema. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 na wa 11. Tutaona katika Biblia. Somo langu ni juu ya jambo linalochelewa. Unaweza ukaona kama Mungu amechelewa kujibu. Mungu hajachelewa kujibu. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Unaweza ukaona kama nimechelewa, mimi nimechelewa kuolewa, sasa nifanyeje? Nitumie njia nyingine? Hapana, huo ni ushawishi wa adui. Mungu anakuwazia mema. Siku itakapotokea, watu wote nywele zao zitasimama. Atakapotokea ambaye Mungu amemwandaa kwenye maisha yako, watu wengine watashangaa, watakushangaa, watakuangalia mara mbili mbili. Kwa sababu gani? Iko siri kubwa katika jambo linalochelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu sura ya 42 mstari wa 10 na wa 11.
Biblia inasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Ndiyo
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia
kumtuza.
na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaelezea juu ya maisha ya Ayubu. Kila mmoja anaelewa juu ya maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu yalikuwa maisha magumu sana. Wakati ule Biblia inasema mke wake alimwambia mwache Mungu, amtukane Mungu akafe. Lakini kwa sababu moyo wa Ayubu uliambatana na Bwana, Ayubu aliamini kwamba kama ni kufa na nife, lakini nife pamoja na Bwana. Mke wake alifika muda kakata tamaa. Wakati amekata tamaa, ndugu zake walimjia kumkatisha tamaa na kumwambia mwache Mungu ukafe, lakini hakuwa tayari. Ayubu mke wake alipomwambia, Ayubu akamwambia katika hali ya maumivu makubwa, akamwambia kwamba tupate mema machoni pa Mungu tu, tusipatwe na mabaya. Ayubu moyo wake uliambatana na Mungu. Hakujua ni kitu gani kitatokea mbele, hakuelewa Mungu atafanya nini, lakini aliamini kwamba Mungu atafanya. Hicho ndicho kwenye maisha yako unatakiwa ukiamini ya kwamba kwenye maisha yako katika jambo lililochelewa Mungu ataleta heshima kubwa. Biblia inasema juu ya Ayubu, wakati ule muda umefika, ndugu zake walifika, Mungu akaondoa magonjwa yake, Mungu akamponya magonjwa yake, ile taabu aliyokuwa nayo, yale machozi aliyokuwa nayo. Biblia inasema kwamba ulifika wakati Bwana amefanya muujiza, ndugu zake walikusanyika. Wakati wamekusanyika, Biblia inaelezea walianza kumtuza, wanampelekea zawadi, heshima yake ikarudi. Unajua, unapokuwa katika pito, kuna wakati watu wanakudharau, watu wanakunenea kila neno baya, watu wanakuja wengine kama unaenda kwao wanakukimbia, wanajua umeenda wakusaidie, lakini wakati unapofika heshima yako inatokea. Sasa ni kitu gani tufanye? Simama katika Bwana. Kuna siri kubwa katika jambo linalochelewa. Wakati muda umefika, Ayubu, watu walianza kukusanyika nyumbani kwake. Maana yake waliona Mungu alichokifanya. Imani ya Ayubu ilithibitika. Baada ya kuthibitika, watu Alianza kujikusanya. Alichelewa katika hali ya kibinadamu mpaka mwanamke akakata tamaa, familia yake wakakata tamaa, watu wakavunjika moyo. Biblia inasema ndugu zake walimkusanyikia, wanaenda kumkatisha tamaa, lakini moyo wa Ayubu uliambatana na Bwana, na kwa sababu uliambatana na Bwana, ulifika wakati heshima ikatokea. Kuna siku heshima yako itatokea. Kuna siku heshima yako itainuka. Kuna siku watu waliokusema wataona unasimama, unatembea, wanasema ni yule yule, ni yule yule aliyekutana na haya, ni yule yule aliyekuwa anaishi maisha ya kuombaomba, ni yule yule aliyekuwa anaishi maisha haya. Watakuangalia mara mbili mbili, lakini nyamaza kimya, Mungu atakupigania. Siri kubwa ya Ayubu, alimwangalia Bwana. Wapendwa, katika ulimwengu huu mwangalie Bwana. Wanadamu wanaumiza, wanadamu wana maneno ya kuvunja moyo, wanadamu wana maneno ya kukukatisha tamaa, wanadamu hawana neno la faraja. Ukiwaangalia wanadamu, ndiyo maana mtu aliyewaangalia wanadamu ambaye hakumwangalia Mungu, moyo wake ameweka kwa wanadamu, huyo mtu hawezi kuendelea. Wengi wanaoendelea kiroho na kuwa washindi katika ulimwengu ni watu wanaomwangalia Bwana, kwa sababu wanadamu wanavunja moyo, wanadamu wanakatisha tamaa, wanadamu wana maneno. Hata kama mnatoka tumbo moja, wana maneno ya kuvunja moyo. Mwangalie Bwana, Bwana atakuthibitisha. Kuna siri kubwa utakapomwangalia Bwana, kwa sababu katika hali ya kumwangalia Bwana, Bwana atakupa nguvu ya kushinda. Bwana atakufariji. Uwapo kitandani kwako umelala, utaisikia faraja ya Bwana. Unapokuwa kazini, utaisikia faraja ya Bwana. Unapokuwa barabarani, utaisikia faraja ya Bwana. Lakini wanadamu wanapotokea, kazi yao ni kuvunja moyo, kazi yao ni kukatisha tamaa. Iko siri kubwa katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kwenye hii safari. Kama mimi ningeogopa, nisingefika mahali nilipo. Kama ningeogopa, nisingefika mahali nilipo. Wakati nimeokoka huwa nashuhudia. Tulikuwa na desturi kila mwisho wa mwaka tunachanjwa chale, tukiwa bado vijana wadogo. Tulipata shida sana na kulazimishwa. Wakati nimeokoka nilisumbuliwa mno. Wakati mwingine naambiwa chakula kimeiva kwenye familia, huyaenda kalie kule, kisa nimeokoka. Lakini kwa sababu sikuangalia wanadamu, nilimwangalia Bwana. Wakati nimemwangalia Bwana alinithibitisha, ndiyo maana niona hata leo. Iko siri, iko siri kwenye maisha yako. Katika jambo unaloliona limechelewa, usikate tamaa ukarudi nyuma, usigeuke popote, mwangalie Mungu, atayathibitisha maisha yako. Walionena mabaya juu yako, waliosema juu ya umasikini ulionao, waliosema juu ya magonjwa ulionayo, waliosema juu ya mapungufu ulionayo, iko siku watakuja mbele zako. Biblia inasema Ayubu wakati ulipofika yale mateso yameondoka. Biblia inaniambia kwamba ndugu zake walikusanyika. Iko siku ndugu zako, iko siku watu watakusanyika kwako, wanakuja kwenye harusi yako. Iko siku watu watakuja kwako, wanakuja kukutuza. Wengine wataogopa kukuangalia usoni kwa sababu kuna maneno maovu walizungumza juu yako, lakini pamoja na hayo heshima yako itainuka. Usiogope. Iko siri katika jambo linalochelewa. Biblia inasema mke wake na Manoa, Mungu alimtokea. Wakati Mungu amemtokea, taifa la Israeli lilikuwa limekamatwa na Wafilisti, lakini Mungu akamtokea mke wa Manoa. Wakati amemtokea mke wa Manoa, akamwambia utazaa mtoto. Yule mke wa Manoa aliamini, wakaambizana na mume wake kwamba Mungu amesema. Wakati amesema hivyo, alitokea Samsoni. Ni watu waliokuwa wamechelewa kwa muda mrefu, lakini Mungu katika jambo hilo akaleta Ya kuchelewa, lakini pamoja na kuchelewa alizaliwa mtoto mwenye nguvu ambaye alifanya mambo makubwa. Biblia inaniambia wakati amezaliwa, siku moja Wafilisti walikuwa wamewakamata, wametesa taifa la Israeli. Biblia inasema akawakamata mbweha 300. Wakati amewakamata akachukua kienge cha moto. Wakati amechukua kienge cha moto akawafunganishia pamoja kwenye mikia wale mbweha 300, wakakimbia kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti. Wakati wamekimbia, mashamba ya ngano ya Wafilisti yalichomwa na mbweha. Unaweza ukajifikiria katika hali ya kawaida ni namna gani mwanadamu mmoja anaweza akawakamata mbweha 300 akawafungia kienge cha moto, lakini ndivyo Biblia inasema mashamba yote ya ngano ya Wafilisti yaliteketea. Ni kwa sababu gani? Manoa na mke wake walisubiria, waliaibishwa, walinenewa maneno, lakini ilitokea heshima. Kuna heshima kwenye maisha yako itatokea. Usiogope, iko furaha imeandaliwa. Nakumbuka miaka 94 nilikuwa naona wengine wanasimama na kuhubiri, mimi hata sijui, sielewi. Tunamsikiza mhubiri mmoja kutoka Nairobi, kuna redio ilikuwa inasikika sana. Najifikiria mimi naweza nikahubiri namna gani, inaweza ikawaje, lakini leo ninahubiri. Leo ninasimama na kuhubiri habari njema. Sikujui kama ningeweza. Ni jambo lilochukua muda. Nikupe siri moja kwenye maisha yako. Kuna jambo naliona linachukua muda, unaona kama limechelewa, lakini halijachelewa. Subiri wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu unapofika, kila kitu kinasimama. Watu wanashangaa kwa sababu Bwana atatokea, atakutetea, ataumba kitu kipya. Kuna kitu nakiona kwako ya kwamba kimechelewa. Kuna kitu nakiona kwenye maisha yako ya kwamba kimechelewa. Kuna kitu moyo wako unaona ya kwamba kimechelewa. Iko siri katika jambo linalochelewa, kwa sababu litatengeneza ushuhuda. Jambo linalochelewa kwenye maisha yako, Mungu anakuandalia ushuhuda. Maana yake baada ya kutoka hilo jambo, utakuwa na cha kusema mbele za Bwana ya kwamba hakika katika hili jambo sio mimi, ni Bwana amefanya, maana nimemwomba Bwana na nimeona Bwana akifanya. Hiyo iko siri katika jambo unaloliona. Usikate tamaa, japo moyo wako nakuambia halitawezekana, litawezekana, litawezekana. Moyo wa mtu mmoja mahali hapa kwenye ibada, kuna mtu mmoja moyo wako unamwambia ya kwamba halitawezekana hili, ya kwamba ni gumu, halitawezekana. Hapana, litawezekana. Moyo wako usikushuhudie kwamba halitawezekana, litawezekana, kwa sababu kuna siri kubwa. Jambo linapochelewa limebeba utukufu. Simama juu, simama juu tuweze kumwabudu.